Acha lile ambalo walikuhusu fi sharia, katika sheria. Yako mambo umeamrishwa yafanye hayo kama yalivyoelekezwa, mengine hujaambiwa ufanye, basi usijitie kimbelembele, kama vile mambo ya bid'a. Na ndio maana wazushi ni watu ambao wanaongoza kwa vimbelembele na viherehere, ahlul bid'a. Sisi tuna mafundisho ya Uislamu tele, Qur'ani imejaa mafundisho, Sunna imejaa mafundisho as-sahiha. Hatujayaweza bado wala hatujayamaliza mafundisho ya Qur'ani na Sunna. Wazushi wanatuletea mengine. Sasa kuna ibada ya aqiqa. Mimi natoaga mfano, umepata mtoto wa kike au wa kiume, baada ya siku 7 kuna ibada ya aqiqa. Ni mbuzi huyu au kondoo anachinjiwa mtoto, na pameelezwa fadhila kubwa na Mtume alayhi salam ya ibada ya aqiqa. Natoa mfano tu, kiasi ambacho mtoto amewekwa rehani kwa akika yake mpaka achinjiwe. Mtoto wa kiume mbuzi wawili, kondoo au kondoo wawili. Mtoto wa kike mbuzi mmoja au kondoo mmoja, ukamchinjia siku ya 7. Ukala sehemu ya nyama hiyo wewe na watu wako, na sehemu nyingine ukatoa sadaka. Aqiqa ibada adhima. Tunayo aqiqa, hatujaweza. Wanatafuta maulidi ya 40 kumtoa mtoto nje, watafute chai na visheti, chai na maandazi. Kiherehere cha nini? Hakika hujaweza bado, wala hujafanya. Halafu kuna maulidi ya 40 ya mtoto. Fanyeni hili la sunna liko jamani. Basi kuna mfano wa mengi, watu wa bid'a wanashughulika na yasiyowahusu.